Aliposhuka pwani, alikutana mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amempagaa naye mara nyingi, hata akalindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani na nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Unaona hilo neno jeshi kwenye Biblia yako utaona limeandikwa legion. Legion. Legion ni lugha ya Kirumi, lugha ya Kirumi. Na katika majeshi ya Kirumi ilikuwa kikosi kinachoitwa legion. Maana yake ni wanakuwa ni askari 2000 mpaka 6000. Ni kundi au ni kikosi cha askari 2000 mpaka 6000. Kwa hiyo tunaweza kuona mtu mmoja wameingia pepo au wamewekewa roho zinazoharibu maisha yake zaidi ya 6000, zaidi ya 6000 roho ziko ndani yake. Unaweza kuona hali ya huyu mtu ni mbaya sana, hali ya mtu huyu ni mbaya. Na hata hivyo mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu sana. Mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu sana. Jaribu kuwaza kundi lote hili la mapepo limekaa ndani ya mtu mmoja, lakini yuko hai, hajafa. Hajafa. Unaweza kujiuliza, yani mwanadamu ana nguvu ambazo si za kawaida. Ana nguvu ambazo si za kawaida, kwa sababu sio kitu cha kawaida mtu awe na mapepo haya yote, mapepo haya yote. Leo hii kwa wale ambao ni wafugaji, kama ni mfugaji, mimi niishe kufuga bata. Bata wana manyoya laini, manyoya laini sana ya ndani kule. Na ikitokea siafu wameingia siafu, huwa wana kawaida ya kupanda na kuingia mule ndani, wakaanza kumtafuna bata na bata anakufa. Na hiyo jaribu kuwaza, huyo ni bata ameliwa na siafu kadhaa, labda kama 20 au 30 hivi, anakufa. Jaribu kuwaza huyu mtu ni, yani mapepo wamekaa, mapepo zaidi ya 6000 wako ndani yake, lakini bado ana survive. Okay, anyway, havai nguo, anakaa makaburini, anapiga makelele, lakini bado yuko hai, bado yuko hai. Maana yake mwanadamu ni superior, maana yake ana nguvu zisizo za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hawa mapepo au roho chafu zimemwingia huyu mtu wa mji ule, na analindwa kifungoni. Ina maana hizi roho chafu zinamlinda. Kama mlango wa kazi ukifunguka, wao wanafunga mlango ule, au wanamuingizia roho ndani yake, au wanamuingizia mawazo. Hakuna maana ya kufanya kazi, usifanye kazi. Kwa hiyo anajikuta anagaili, anagaili. Unaona, anagaili tu, hawezi kufanya hiki. Hata kama mngemwambia ungejaribu kufanya, anasema unajua ana Viswahili vingi na maneno mengi mengi mengi, kumbe ndani yake sio yeye, lakini kuna aina ya roho ambazo zinamcontrol ili ashindwe kufanikiwa. Maana yake wanamlinda kwenye umaskini, wanamlinda kwenye magonjwa, wanamlinda kwenye hali ile ili endelee kubaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi roho zimemwingia huyo, ina maana sasa ziko roho. Kwa tumeona ameulizwa jina lako nani? Sio majina yenu ni nani? Jina lako nani? Anasema, anajibu ni jeshi. Mimi nifikiri mko mmoja. Tuko jeshi. Yaani tuko jeshi, tuko 6000 humu ndani. Tumetulia ndani ya jamaa na ndio maana tumemkunja kunja kila mahala. 6000 wamekaa ndani. Kwa hiyo kumbe kila roho nyuma yake haiko peke yake, iko na roho zingine. Hebu sema amen. Sasa nataka tupate maarifa haya ambayo tunaweza kuyatumia, na Mungu akinipa neema nitakufundisha namna ya kuweza kuzishinda hizi roho. Lakini kwanza nataka uzijue, ujue uwepo wake, ili kwamba uweze kujua unapoomba au unapofanyia kazi, basi ujue unafanyia kazi kitu cha aina gani. Namba moja, Kuna roho ya kudhoofika. Kuna roho ya kudhoofika. Roho ya kudhoofika. Kudhoofika kunakoongelewa hapa ni kudhoofika kwa aina fulani. Huyu mtu unaweza kumkuta mtu kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyodhoofika. Siongelee mtu kukonda, siongelee swala la kukonda, lakini ulikuwa uko vizuri kiroho, unampenda Mungu, unapenda kuomba, unapenda kwenda ibadani, yaani maana yake una fellowship na Mungu. Alafu ghafla unapita kwenye kipindi fulani. Huwa tunapenda kusema ni kipindi cha ukame. Tunapenda kusema hivyo, kuna kipindi kidogo napitishwa. Sio unapitishwa, kuna jeshi limeshakuvaa, kuna roho ya kudhoofisha imeingia ndani yako, na haiko peke yake, na inaanza kudhoofisha kiroho, inakudhoofisha, unaacha kuomba, muda wa kuomba unaanza kupunguza, muda wa kwenda kanisani unaanza kupunguza. Ulikuwa unakwenda kanisani mara nne kwa wiki, mara nne kwa wiki, unaanza kupunguza, sema kwani kuna umuhimu wa kwenda mara nne kwa wiki? Nitakuwa naenda tu mara mbili, nitakuwa naenda Jumapili, nitakuwa naenda Alhamisi, basi hizo zinatosha. Unaenda hivyo taratibu, baadaye unasema kwani kuna umuhimu wa kwenda Alhamisi? Nitakwenda tu mara moja tu siku ya Bwana, nitakwenda tu mara moja siku ya Bwana, Jumapili nitakuwa naenda tu Jumapili. Baadaye utahama hapo, utasema kwani kuna umuhimu wa kwenda kila Jumapili kanisani? Nitakuwa naenda mara mbili tu kwa mwezi, Jumapili tu za mwezi mara mbili tu nitakuwa nakwenda. Kwa hiyo utakuwa hivyo unapunguza unapunguza, baadaye utaweza nitakuwa naenda Christmas au kwenye matukio muhimu, wakitangaza mfungo nitaenda, au kukiwa kuna tukio kubwa, kuna tukio fulani kanisani ndio nitaenda. Maana yake unaanza kuzoofishwa. Na hapo hapo kuna hekima ya kimwili ambayo kimsingi ndio hekima ya kishetani. Hekima, maana kila cha kimwili ndicho cha kishetani, ndio cha ulimwengu na ndio cha kishetani. Kwa hiyo utaanza baadaye, hekima ya mwili itakuambia hivi, unaweza kupata tu muda wa kuomba nyumbani, ukakaa tu ukaomba nyumbani, ukaomba tu nyumbani wala hamna shida. Kwa hiyo mambo yanaenda. Kwa hiyo kuna vihekima fulani vinakuja vinaletwa kwako, kumbe unaanza kudhoofishwa. Kumbe tayari roho ya kudhoofisha maisha yako, kazi yako, huduma yako na vile ulivyo navyo imeshaanza kuingia ndani yako. Hebu sema roho ya kudhoofisha. Hebu sema roho ya kudhoofika. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo juu ya roho ya kudhoofika, haina nafasi kwangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 28 na mstari wa 65. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na ule mstari wa 65. Roho ya kudhoofika. Roho ya kudhoofika inaweza kudhoofisha kazi ya Mungu, inaweza kudhoofisha hata biashara yako, inaweza kukudhoofisha hata kazini kwako, inaweza kukudhoofisha, ikakudhoofisha kabisa kiafya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 63, 65, wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yoyote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako, lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika. Unaona, utapewa roho ya kudhoofika. Aha, kumbe mtu anaweza kupewa roho ya kudhoofika. Jumanne tuliongelea namna ambavyo roho zinaweza kuingia ndani ya mtu. Tukasema njia ya kwanza ambayo roho inaweza kuingia ndani ya mtu ni kwa kupakwa mafuta au kumiminiwa mafuta. Kitendo cha kupakwa mafuta ni kitendo kinacho fungua mlango kwa roho kuingia ndani ya mtu, ama roho takatifu ama roho chafu. Lakini njia ya pili tukasema Unaweza kuipokea roho yoyote ile, iwe ni takatifu au chafu, kwa njia ya kusema au kwa njia ya kuongea. Biblia inasema aliposema nami roho ikaniingia. Kwa hiyo kupitia kusema, Biblia inasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana kupitia kusema mtu anaweza kukusemesha kwenye ulimwengu wa roho. Napoongelea kuna namna mbili ya kusemeshwa. Kuna kusemeshwa physically, lakini kuna kusemeshwa katika ulimwengu wa roho. Kusemeshwa katika ulimwengu wa roho maana yake nini? Mtu anaassume kwamba au anatengeneza picha yake au kimdoli, anatengeneza kimdoli cha kike, anataka kumsemesha Glory, anataka kumsemesha Glory. Anasema huyu ndio Glory, alafu anasogeza mdomo wake kwenye sikio la Glory, alafu anaanza kumsemesha, anamsemesha maneno yake, anamsemesha Glory afanikiwe, Glory awe mtu mkubwa, Glory aweze kufanikiwa. Anaposemesha kuna roho inatoka ndani yake inaingia ndani ya Glory. Kwa hiyo anaweza kuwa Glory anaendelea na shughuli zake, ghafla anahisi kuna ufahamu fulani umeingia ndani yake, kuna kitu kimeingia ndani yake, alafu anaanza kubadilika, anaanza kuwa superior, anaanza kuwa mtu wa tofauti, anabadilisha mpaka mfumo wa shughuli zake. Alikuwa anafanya kazi kizembe, anaanza kufanya kazi kwa uangalifu sana. Anafanya kazi akiwa hafanyi tu ili mradi, lakini anafanya kwa ubora zaidi. Kwa nini? Kuna roho imeingia ndani yake. Lakini imeingiaje? Kuna mtu alikuwa anasemesha mahali, anawasemesha mahali, anawasemesha mahali, anasemesha mahali, ghafla roho inaingia. Hata kwa mfano roho ya usingizi, mtu anaweza kusemesha mahala lala. Kwa mfano wale wanaota ndoto wanaingiliwa kimwili. Na kuna wale ambao muda wote wakati wote anajikuta tu kuna usingizi mzito unakuja ndani yake. Sasa huyo kimsingi sio jini mahaba. Kuna jini mahaba, lakini kuna mtu kumtembelea mtu kwa namna ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa namna hiyo ni wale ambao unapuliziwa usingizi. Unajikuta tu unasinzia tu, yaani ni mtu akusinzia, ukisinzia tu umeshaona jambo limeshatokea. Ukisinzia tu kidogo, lakini usingizi unakuja mzito sana. Ni mtu kabisa, nataka sasa niende nikutane na yule bwana au nikutane na yule binti, anaanza kukusemesha kwenye chumba chake, kwenye madhabahu yake. Anaingia chumbani kwake, anaanza kukusemesha, nampulizia usingizi. Roho ya usingizi mwingie, roho ya usingizi mwingie. Roho ya usingizi inapokuingia ndio anakuja kufanya anachotaka. Ndio maana unaona kwa mfano Adamu, wakati Mungu anataka kumpa msaidizi, akamletea usingizi mzito, akalala. Alipolala akatoa sehemu ya ubavu wake. Sasa kuna uwezekano kabisa mtu wa rohoni anataka kuchukua akili yako au kuchukua mawazo yako au chochote ulichonacho akakuletea usingizi. Sio lazima tu akuingilie kimwili, lakini ana uwezo wa kulaza usingizi ili ya kuibia anachotaka kuibia au anyofoe anachotaka kunyofoa. Lakini inaendaje? Anazungumza. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili ambayo mtu anaweza kupokea hizo roho. Lakini njia ya tatu kasema hivi, njia ya tatu ni kwa kuwekewa mikono, kuwekewa mikono, kwamba unapowekewa mkono kuna roho inaweza kusafiri. Aidha anayeweka mkono roho ikamwingia yeye, au huyu anayemwekea mwingine mkono akamuingizia roho anayemwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza ikaleta roho zikaingia ndani ya mtu. Lakini kasema njia nyingine ambazo inaweza kufanya roho ikaingia ndani ya mtu ni kupuliziwa, kupuliziwa, ukapuliziwa, mtu akakupulizia, roho ikaingia ndani yako na ikaanza kukubadilisha, ikaanza kufanya kazi. Aidha roho ya kudhoofishwa, ukaanza kudhoofika. Kumbe kuna mtu amepuliza mahali, anapuliza nataka fulani fulani adhoofike kiuchumi. Unaanza kuona unashuka kiuchumi, ulikuwa uko juu, uko juu kiuchumi, unaanza kushuka, unaanza kushuka. Kumbe kuna mtu amepuliza roho ya kudhoofisha, Unaanza kushuka taratibu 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 mpaka unafunga biashara na unarudisha na frame, kama ulikuwa umekodi frame au ulikuwa unarudisha vitu nyumbani, unakaa unakuwa mkiwa kabisa na hujui nini kingine cha kufanya. Kwa hiyo kuna mtu kumbe amekupulizia roho ili ikudhoofishe. Unaona, Biblia inasema na roho ya kudhoofika. Unaona, akapewa, wakapewa, watapewa, Bwana atawapa roho ya kudhoofisha, roho ya kudhoofika. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila roho ya kudhoofika kwa damu ya Yesu. Sema nabomoa kila maagano, kila mikataba, kila viapo katika jina la Yesu. Ile roho ya kudhoofishwa haina nafasi ndani yangu, haina nguvu ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ninaishinda kwa damu ya Yesu, naiharibu kwa damu ya Yesu, naiangamiza kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kudhoofisha uliyekuja kuharibu uchumi wangu, uliyekuja kuharibu ndoa yangu, uliyekuja kuharibu kazi yangu, uliyekuja kuharibu connection zangu, sema kwa jina la Yesu, ninakushinda kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Na mimi leo nachukua amri kwa jina la Yesu, nachukua mamlaka kwa jina la Yesu dhidi ya roho ya kudhoofisha. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Mahala popote ulipochoma ubani au udi na nikapuliziwa roho ya kudhoofishwa, katika jina la Yesu, ule ubani na ule udi na ile damu iliyomwagwa zikaitwa roho za kudhoofishwa, nikatupiwa, nazishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka ndani yangu, rudi ulikotoka. Aliyekutuma kamwingie yeye, umtendee yale aliyekutuma uje unitendee mimi kwa damu ya Yesu. Hutadhoofisha afya yangu, hutadhoofisha nafsi yangu, hutadhoofisha mwili wangu, hutadhoofisha kazi yangu, hutanidhoofisha kamwe. Nimekataa kudhoofika kuanzia leo. Imeandikwa, roho yake Mwenyezi imeniumba na pumzi zake Mwenyezi hunipa uhai. Sema leo napokea roho ya nguvu, roho ya uhai, roho ya kushinda, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi sitakuwa chini ya uweza wenu kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Namba mbili, roho ya wivu. Roho ya wivu. Ninapozungumzia wivu, siongelee ule wivu wa maendeleo. Kuna wivu, lakini wivu wa maendeleo. Yaani umemwona mtu amefanikiwa, inakuingia ndani yako na wewe wivu, unasema na mimi lazima nifanikiwe, lazima na mimi nifanikiwe. Kwani yeye amefanikiwa, ana mikono mingapi? Si ana mikono miwili kama mimi, ana macho mangapi? Si ana macho mawili kama mimi, ana miguu mingapi? Anaamka saa ngapi? Anakaa ulimwenguni, si ulimwengu huu? Maana yake kuna roho inakuingia ndani yako kwa sababu umeona mafanikio ya mtu, unasema hapana, mimi lazima nifanikiwe bila kumdhuru mtu. Lakini kuna roho ya wivu, unapomuona mtu ameinuka kidogo, unaanza kujisikia vibaya. Ina maana mtu anaweza kukuingizia roho ya wivu, na siku zote roho ya wivu inamfanya mtu arudi nyuma, au hata alichonacho kidogo kipotee kwenye mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu. Mtu mwenye wivu hawezi kujenga utawala wake. Atakuwa siku zote anakaa tu akiwaza la muda fulani atakuwa ananionea, au atakuwa moja mbili tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaingiziwa roho ya wivu, au inaweza kuingia roho ya wivu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 18 mstari wa 9. Kitabu cha Samueli wa kwanza Ile sura ya 18 na mstari wa 9. Nianze ule mstari wa 6, nianze pale juu ule mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe. Hebu sema shangwe. Hebu sema shangwe. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Sauli akamuonea wivu Daudi tangu siku ile. Kwa nini Sauli anamuonea Daudi wivu? Ni kwa sababu Daudi amemuua Mfilisti. Mfilisti ambaye alikuwa amewatesa kwa muda mrefu wana wa Israeli, akiwemo na mfalme Sauli. Alikuwa hana namna ambavyo anaweza kumpiga Mfilisti. Lakini Daudi Mungu akamuinua kwa ajili ya kuleta ukombozi wa taifa. Alienda kusimama kwa ajili ya taifa. Alikwenda kupambana kwa ajili ya taifa. Alijisacrifice kwa ajili ya taifa. Hakujisacrifice kwa ajili yake yeye, lakini alienda kwa ajili ya kuliokoa taifa, kuiondoa aibu, aibu ambayo ilikuwa imeipata taifa, aibu ambayo ilikuwa imempata mfalme, aibu ambayo ilikuwa imepata Israeli mpaka Mungu wao ametukanwa, lakini hakuonekana mtu. Na ndio maana Daudi unaona alipofika anamsikiliza Mfilisti anatukana, akauliza, ni nani huyu anayewatukana majeshi ya Mungu? Ni nani? Kwa sababu majeshi ya Mungu hayatukani. Akamwambia huyu ni Goliati mtu wa Gati ambaye leo ni siku ya 40, anaamka asubuhi anatukana, jioni anatukana. Kwa hiyo imekuwa kama dozi. Akasema hapana, niambieni huyu mtu atakapopatikana mtu wa kumwangamiza anapewa nini? Akasema mfalme alishatangaza na ni wewe tu umechelewa, lakini hakuna mtu yote ambaye amejitokeza. Mfalme ametangaza dawa. Akasema nipelekeni kwa mfalme. Wakampeleka Daudi kwa mfalme. Akakaa mezani na mfalme akaanza kuzungumza. Wanazungumza kwa habari ya kuleta ukombozi wa nchi. Wanazungumza, wamekaa kwenye kikao, wanaanza kuagi, wanazungumza. Na ndipo Daudi akamwambia Sauli, hata usihofu, usifadhaike kwa ajili ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Mimi leo nitakwenda kumpiga na nitamuondoa pale. Akasema, mwanangu, utawezaje? Mwanangu huyu ni mtu wa vita tangu ujana. Akasema, sikiliza, swala la mtu wa vita tangu ujana wake mimi hainihusu, ila tu mtumishi wako nalikuwa nikichunga kondoo baba yangu, wakaja dubu akakamata mwanakondoo, nikamfuata, nikampiga, nikamuua. Siku nyingine tena akaja simba akakamata mwanakondoo akamtafuna, nikaenda nikapanua makano yake nikamtoa. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa nitamfanya kama mmojawapo wa wale niliofanya. Sauli aliposikia hivyo akasema, wow, si mchezo. Akamwambia basi sawa, mimi nakuruhusu uende, lakini nikupe mavazi yangu ya kivita. Akampa mavazi akayajaribu, haiwezekani. Akasema sijayazoea, mimi nitaenda na mawe yangu matano na kombeo langu, haya yanatosha, kwa sababu mimi naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo akaenda akapata ushindi. Alipopata ushindi, sikiliza jamani, unajua kuna wakati mwingine ushindi unapopatikana, kuna mioyo ya watu inafunguka, inafurahi, inafurahi. Wamama siku zote unapotokea ushindi wowote ule, mioyo inafunguka, kwa sababu ndio wa kwanza wamama kuathirika. Wanawake ndio wa kwanza kuathirika linapotokea tatizo lolote katika nchi au katika kanisa au katika jamii. Wa kwanza kuathirika ni watoto na wanawake. Sasa muda mrefu wamekaa wanajaribu kuwaza, itakuwaje vita ikitokea hapa, itakuwaje, tutakuwa hatuna makazi, tutakuwa tume hivi na hivi. Kwa hiyo walipoona wokovu umetokea, wakamuona Daudi sio mtu wa kawaida, wakaanza kuimba, wana shamla shamla, wanaanza kuwa na shangwe, wanaimba wakiwa wana furaha. Eti hayo Sauli akajisikia vibaya. Sauli akaghadhibika, akafungua mlango, roho ya wivu ikaingia ndani yake. Na hii roho ya wivu huwa inakuwa mbaya sana. Roho ya wivu iko tayari kuua kila kinachoanza, kuua kila kilicho bora. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya wivu, huna nafasi kwangu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, ninaishinda roho ya wivu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo unaona roho ya wivu inaweza kumwingia mtu. Namba tatu, roho ya Sodoma. Roho ya Sodoma. Roho ya Sodoma ni roho ya ushoga, roho ya ulawiti, roho ya matendo machafu ambayo Mungu hakuyaruhusu na Mungu hakutaka yawepo. Lakini kuzimu ina uwezo wa kuachilia roho ya Sodoma duniani. Ikaachilia roho ya Sodoma duniani, watu wakaanza kufanya uchafu. Ndugu yangu, shetani huwa anafanikiwa sana mahala palipo na uchafu, mahala panapoendelea uchafu wowote ule. Na ndiyo maana kama uko kazini kuna uchafu unaendelea, au uko kwenye mtaa wenu kuna uchafu unaendelea, hutakiwi kuwa umefumba macho, kwa sababu maana yake uchafu unapoendelea, shetani na malaika zake na mawakala wake wanakuwa na nguvu sana ya kufanya uharibifu, na wana uwezo wa kuteka hilo eneo lote, wakateka hilo eneo lote. Ukienda sehemu ambayo kuna ushirikina leo, kwa mfano, kuna maeneo ambayo ukienda, kwa mfano ukienda Lindi, maeneo ambayo yameathirika sana na uchawi, ukienda Lindi, ukienda Mtwara, ukienda Mafia, ukienda Tanga, nenda kaangalie, ukienda Kigoma Ujiji kule, ukienda Tabora, maeneo ambayo yameathiriwa sana na uganga na uchawi, hakuna maendeleo, maisha yanakuwa duni, watu wake wanakuwa duni. Nenda Sumbawanga kule, huwezi kuona Sumbawanga wanalima, ni mahala pekee ambapo kuna udongo mzuri, wanalima ngano. Ngano hii unayoona, ngano hii inalimwa kule, lakini angalie mahala ambapo inatoka ngano, angalia jinsi palivyo, pamekuwa duni, pamekuwa pabaya, hapatamaniki, hapafai, hapafai kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna uchawi uko hapo, na uchawi unapokuwepo mahali unadumaza nguvu kazi, unadumaza maendeleo, kunakuwa hakuna ustawi, kunakuwa hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna uovu unaoendelea mahali hapo, kuna uchafu unaendelea mahali hapo. Na unapoenda wewe ukaenda pale, kama hujafaulu kuwashinda mahala pale, na wewe utakuwa mmoja wao na huwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwenye Biblia nikuonyeshe mahala fulani. Nchi moja inaitwa Samaria. Nchi moja inaitwa Samaria. Nchi moja inaitwa Samaria. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, nchi moja inaitwa Samaria. Matendo ya Mitume ile sura ya 8, nianze kusoma kuanzia ule mstari wa 9. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8, nianze ule mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Hebu sema, alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Huyu ni Simeoni, anafanya uchawi kwenye mji ule. Unaweza kuwa kwenye mji yuko Simeoni anafanya uchawi. Inaweza kuwa umeweka biashara kwenye eneo, yupo Simeoni anafanya uchawi. Unajiuliza, mbona biashara haitoki? Mbona siuzi? Mbona mambo hayaendi? Kuna Simeoni anafanya uchawi. Anafanya uchawi. Biblia inasema alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Anajigamba. Anasema hapa hakuna mtu ananiweza hapa, anajigamba. Ogopa watu ambao wanajigamba hovyo. Ukimgusa akasema mimi mtaniona, yani msinichezee kabisa. Ogopa watu wa namna hiyo.
Wanaweza kuwa ni watu ambao hawafikiriki kabisa, lakini ogopa mtu ambaye anajigamba, anasema mimi ni mtu mkubwa. Ameshangaza taifa la Samaria, mji ule umeshangazwa. Kwa nini akisema ni mtu mkubwa? Mstari ule wa 10, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu aliye mkuu. Mtu huyu ni uwezo wa Mungu aliye mkuu. Biblia inasema amewashangaza tangu mdogo hata mkubwa. Watu wanashangaa, wako wonders, wanashangaa, huyu mtu ana uwezo sio wa kawaida, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Wanasema wao kwamba bila shaka huyu mtu ni mtu wa Mungu, huyu anatumia uwezo wa Mungu huyu. Sio wote unaona unainuka wanatumia uwezo wa Mungu. Sio wote ambao unaona wako superior kwenye maeneo yao wanatumia uwezo wa Mungu. Sio wote ambao unaona wanafanikiwa kwenye biashara zao na kazi zao wanatumia uwezo wa Mungu. Kuna wengine wanatumia uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia uchawi. Na kama huko kwenye eneo hilo kuna mtu anatumia uchawi, usipomshinda anayetumia uchawi, huwezi kuivisha chochote. Huwezi kuivisha hata mchicha hauivi. Sio tu maharage, hata mchicha hauivi. Maana yake ninapoongelea mchicha, mchicha ni mboga ambayo wala haihitaji kupushani sana, yaani kitu cha kawaida. Yaani hata yale mambo ya kawaida, ya kawaida kabisa ambayo hayahitaji ujuzi, hayahitaji usome, hayahitaji ingalau upate washauri, utafaulu, utaweza. Na unajiuliza, mbona hiki ni cha kawaida tu, lakini mbona sifanikiwi? Mbona sitoboi? Mbona siendi? Kuna roho ya uchawi ambayo imefunika hilo eneo. Kuna roho ya uchawi ambayo imeatamia hilo eneo. Na ukitaka kutoboka utoke hapo, lazima ulichome hilo blanketi la uchawi ili uweze kutoka. Otherwise utazeekea hapo hapo, hutajenga nyumba, hutafanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya uchawi imefunika mji mzima. Na roho ya uchawi ni roho inayorudisha maendeleo ya watu nyuma. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, kwa damu ya Yesu. Sema hakuna uchawi juu yangu wala uganga juu yangu, kwa damu ya Yesu. Na ikamata roho ya uchawi inayoendelea kufanya kazi kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu. Sema naishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna wakati mwingine sio wewe umelogwa, lakini kwenye familia yenu kaka mkubwa au shangazi au mjomba wa ukoo, yeye ni mshirikina, mshirikina wa mzuri kabisa. Kuna wale washirikina ambao walichobakiza tu ni kupewa mkoba wa uganga, lakini waganga tayari. Yaani ni wamebakiza tu kupewa mkoba wa uchawi, ila ni wachawi tayari, dawa zote anajua. Na ukimfuata anaweza kuambia tumia dawa hii, tumia na dawa hii, tumia na dawa hii, utafanikiwa, utapona. Haujaenda kwa mganga ukapigiwa ramli, lakini umeenda kwa mshirikina, yeye anajua dawa zote. Maana yake nini? Amebobea kwenye mambo ya ushirikina. Kwa hiyo akiwepo mtu wa namna hiyo kwenye hiyo familia, anaifanya familia izizime. Hii familia, kama kuna mtu ana vipawa vya Mungu ndani yake, hawezi kutoka, kwa sababu uchawi, maji na mafuta huwa havikai pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maji na mafuta huwa vinajitenga. Hakuna namna maji utakuta yamekaa pamoja. Mafuta huwa yanakuwa juu, maji huwa yanakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwe na uhakika kama mafuta huwa ni nguvu, mafuta huwa ni roho. Maana yake wewe unageuzwa kuwa maji, unakuwa under control ya hiyo nguvu ya uganga au nguvu ya uchawi. Kwa hiyo huwezi kutoboa kabisa. Hata kama ungekuwa muombaji kiasi gani, kama hujapata siri kwamba hapana, kuna ushirikina unaendelea kwenye ukoo wetu au kwenye familia yetu, acha niushughulikie kwanza. Unapoushughulikia, sio tu kuushughulikia, lazima ujue maeneo ya kushughulikia. Gideoni kwao kulikuwa kuna ushirikina, Na Gideoni amepakwa mafuta na Mungu awe mwamuzi wa taifa la Israeli, awaokoe ndugu zake na mikono ya Filisti, lakini anakaa chini ya miungu ya Babeli, anakaa chini ya mungu Baali. Kwa hiyo hawezi kutoboa. Mungu anamwambia, sikiliza, huwezi kutoka hapa mpaka umeibomoa madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Ukiibomoa hii, mji utataharuki. Na alipoenda alipoibomoa, mji mzima ukamsimamia, ukasimama, ukasema, nani ameibomoa madhabahu ya Baali? Huyo mtu aletwe, huyo mtu auawe, huyo mtu aharibiwe. Unaona, mji mzima umetaharuki. Ina maana watu wote wa huo mji walikuwa wanategemea hiyo madhabahu ya Baali, wanamtegemea Baali kufanya biashara, kusomesha watoto, kufanya hiki na kile na kile. Kwa hiyo walikuwa wanaendesha vitu vyao kwa nguvu ya uganga, kwa nguvu ya uchawi. Kuna watu kabisa wananawiri kwa sababu kuna nguvu ya uchawi inawafanya wanawiri, kuna nguvu ya uganga inawafanya wauze. Unajiuliza, mimi nimekosea nini? Mbona bidhaa zangu ziko vizuri, mbona siuzi? Na inawezekana una bidhaa nzuri kabisa, nzuri, na hata bei umeshusha. Ukifikiri kwamba kushusha bei ndiyo kuja kununua, no, hapana, sio hicho. Maana yake nini? Tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna wale ambao wamejiatachi na hiyo madhabahu, kuna ambao wamejiungamanisha na hiyo madhabahu, aidha kupitia kula, aidha kupitia kuitaja, aidha kupitia kuisujudia. Kwa hiyo wanapenyesha vitu vyao, ila wewe huwezi kupenya pale. Kwa nini? Kwa sababu huna ubia na hiyo madhabahu. Maana yake inatawala, imefunika hapo eneo pote. Lazima usimame kama Gideoni sasa, uichunguze hii madhabahu iko kwenye kona gani, kwenye engo gani, uanze kuibomoa, uanze kuivunja, uanze kuiharibu. Unapoibomoa kuna taharuki inatokea, na hapo ndipo utaanza kupenya sasa. Gideoni baada ya hapo tunamwona akapenya, akawa mtu mkubwa. Kwa nini? Amevunja kinachomzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ikiwa kwenye vinasaba vya ukoo wetu, babu wa ukoo, mwanzilishi wa ukoo alikuwa mshirikina na anafanya uchawi na alijiuza nafsi yake akajiungamanisha na madhabahu za kishetani, leo ninajitoa kwenye hilo tanzi, kwenye hicho kifungo.
Kwa jina la Yesu, ikiwa kwenye vinasaba vya ukoo wetu, baba ukoo, mwanzilishi wa ukoo, alikuwa mshirikina anafanya uchawi, alijiuza nafsi yake akajiungamanisha na madhabahu za kishetani, leo ninajitoa kwenye hilo tanzi, kwenye hicho kifungo, damu yangu naigeuza leo mwanakondoo, mwanakondoo,
Damu yangu ninaigeuza leo iwe damu ya mwanakondoo, iwe damu ya mwanakondoo. Naichukua DNA ya damu ya Yesu, damu ya ushindi, damu ya utukufu, damu ya uweza, damu ya utakaso.
damu ya damu ya uweza, damu ya damu na
Kwa damu hiyo ninapenya, ninapasua milima, ninapasua miamba, ninafanikiwa, ninashinda.
ikiwa
Kwa damu hiyo ninastawi, kwa damu hiyo ninajenga, kwa damu hiyo ninainuka, kwa damu hiyo ninakuwa huru, kwa damu hiyo ninakuwa salama, mbali na kuonewa, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza. Kwa hiyo unaona roho ya uchafu, roho ya uchafu, maanake roho ya Sodoma, maanake kuna uchafu unaendelea mahala fulani. Kwa hiyo unapoona kuna uchafu, kuna vijitabia fulani vinaendelea, na wewe unamcha Mungu, umeokoka, useme tu hivi watajua wenyewe. Wewe ni mwamuzi. Sikiliza, sisi tuliookoka ni walinzi katika ulimwengu wa roho, na lazima tukae kwenye zamu yetu asubuhi, mchana na jioni. Usiseme hivi, amina, watajua tu wenyewe, watakuongoza wewe, watakuwa wao ndio wanakuongoza sasa. Watakuongoza namna ya kula, namna ya kuishi, namna ya kufanya. Kwa hiyo lazima ukae, hutaki kuchoka wala kufumba macho. Na ndio maana angalia familia yenu mliotoka. Kama umeokoka halafu kaangalia familia ilivyo, halafu unalala, una relax, ndugu yangu hutoboi. Yaani huwezi kutoboa. Yaani hakuna kitu mambo yatatokea tu yenyewe, hayatokei. Maana yake wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hakuna namna wale mbwa mwitu watakubakiza kama wewe usipotafuta juhudi ya kuweza kuwanyamazisha. Na Mungu anao uwezo. Mungu anao uwezo wa kuwanyamazisha kupitia wewe. Lazima usimame useme kwa jina la Yesu, nakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikupe ushuhuda huu. Sisi kwetu hakuna mtu aliyeokoka. Yaani ukoo wetu sisi ni ukoo fulani hivi wenye mavitu vitu fulani, una mavitu vitu ambao hayaeleweki mengi tu, mengi tu. Na hakuna mtu aliyeokoka. Hakuna mtu kabisa aliyeokoka. Mimi wakati naokoka hakuna mtu ambaye amekuwa ameokoka. Nilipookoka mambo mengi yakawa yananivuta kurudi nyuma. Nikasema hapana, siwezi kulala hapa. Hapa siwezi, kama nataka kutoka niende kule ninakotakiwa kwenda, hapa silali. Nikaanza program ya kuwa naamka kila siku saa 9, ninaamka, ninaomba, najitenga, navunja na kuharibu. Nikafanya hivyo kwa muda wa kutosha, muda wa kutosha. Ikatokea siku moja wakasema, wewe tumekushindwa, nenda sasa. Unaona, maana yake ikafika mahala wakainua mikono wakasema umeshindikana, wewe nenda sasa. Nikaambia siendi peke yangu, na kila mmoja mmoja ataweza kutoka kule atanifuata mimi. Ndipo watu wakaanza kuokoka kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, wakaanza kumjua Mungu, wakaanza kumjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amefika mahala akatoboa, akavunja geti, alipotoka akatoka na watu. Huwezi kufanikiwa au huwezi kusema wewe umefanikiwa kama walio wa kwenu hawajafanikiwa. Huwezi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Leo hiyo ukifanikiwa, ukiwa una fedha, umesoma, una kazi, mtoto wa shangazi atakupigia simu, mtoto wa mjomba atakutafuta, mtoto wa dada mkubwa atakutafuta, mtoto wa bibi, mtoto wa bibi mkubwa atakutafuta. Kwa nini? Nisaidie nipate ada, nisaidie kile kidogo ambacho unakipata. Na ndio maana utaona watu, kuna watu wengi sio kwamba hana hela za kujenga nyumba, ila anasaidia ndugu. Ana moyo mzuri, anasema acha tuwasaidie jamani, wasaidie. Sikiliza, kuwasaidia sio hivyo. Kama umeokoka, cha kwanza anza kuomba kwa ajili yao, ili kwamba watoke kule walipo, ili unapowasaidia hawarudi kule wanakotoka, kwa sababu wakirudi wanakunyonya, unajikuta unafilisika. Na ndio maana kuna watu wamefilisika kwa sababu ya kusaidia. Wanasema kusaidia ndugu ni kubaya, usaidie watu utafilisika. Kumsaidia mtu huwezi kufilisika, ila yule unayemsaidia tayari anafanyika mlango, wanaingilia mule, wanakuvuta, wanakurudisha kwenye kaya yao. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Damu yangu haitachangamana na damu zao kwa damu ya Yesu. Sema maneno yangu hayatachangamana na damu yao na maneno yao kwa damu ya Yesu. Ninajitenga, ninahama kwa damu ya Yesu, na naamuru kuanzia sasa ile madhabahu, zile kafara, yale maagano yavunjike kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unaona roho ya Sodoma. Utasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26. Soma kwa wakati wako, nimetoa maelezo hapo ya kutosha. Kwa hiyo utasoma hayo maandiko. Lakini pia utasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 hadi mstari wa 15. Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 hadi mstari wa 15. Namba 4, roho ya huzuni. Roho ya huzuni. Roho ya huzuni. Kuna aina ya huzuni au kuna roho ya huzuni. Inaweza kumwingia mtu ukawa na huzuni, na ukiwa na huzuni hata kuomba utashindwa kuomba. Ukiwa na huzuni hata mwili wako utadhoofika. Ukiwa na huzuni huwezi kujisikia kwa lolote. Kwa nini? Kwa sababu kuna huzuni na kutesa ndani yako. Maana yake kuna roho ya huzuni. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 15. Utaona maandiko yanasema mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 15. Hata akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Hebu sema roho ya huzuni.
Ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Ana roho ya huzuni huyu mwanamke, ana roho ya huzuni mpaka akikaa tu ni mnyonge mnyonge, kumbe kuna roho ya huzuni imeingia ndani yake. Unaona roho ya huzuni. Lakini pia utaona aina nyingine ya roho, aina ya tano. Aina ya tano nyingine ya roho, kuna roho ya usingizi. Roho ya usingizi. Roho ya usingizi. Usingizi sio usingizi ule wa kulala usiku. Kuna usingizi unaweza kuwa hata uko macho lakini umelala usingizi. Yaani kuna fursa zinaweza kutokea zikatokea mbele yako na usizione kwa sababu umelala usingizi. Alafu unashangaa wale wote ambao mmesoma nao, mmecheza nao, mko pamoja wote, wanafanikiwa, wanakuacha wewe uko pale pale. Unajiuliza hawa wamefanikiwaje na mimi sijafanikiwa? Roho ya usingizi. Hawa wameona fursa na wakaifanyia kazi fursa, ila wewe ukalazwa usingizi. Unaweza kuwa na mtu ambaye Mungu amemleta kwako kama msaada, akusaidie kuhama kwenye eneo fulani kwenda kwenye eneo jingine. Lakini unaweza kulala usingizi ukamwona ni mtu wa kawaida tu. Niko na best friend, niko na rafiki, yani mtu mzuri, lakini umeshindwa namna ya kuchukua, yani ya kujua kwa nini huyu mtu amekuja kwenye maisha yangu? Kwa nini Mungu ameruhusu huyu mtu nikutane naye? Mungu huwa anapotukutanisha na watu kuna sababu. Kuna sababu. Mungu hakukutanishi tu na mtu hivi hivi. Wakati Mungu anamkutanisha Daudi na Sauli, Mungu alikuwa anataka Daudi ajifunze ikulu kukoje, watawala wanaongozaje, kwa sababu baadaye atakuja kuwa mfalme. Kwa hiyo anamkutanisha na mtu fulani wa viwango vyake. Biblia inasema hivi, ukikaa na mwenye hekima nawe utakuwa na hekima. Iko hivyo tu. Ukikaa na mwizi nawe unakuwa mwizi. Iko hivyo tu. Yaani hakuna namna kwamba umejifunza nini, utajikuta tu tayari, kwa sababu mazungumzo yenu muda wote mnaozungumza ni ya kuwatapeli watu, na utaanza kuutapeli, utaanza kuwa tapeli. Tapeli mzuri kabisa. Na mbaya zaidi unakuwa tapeli kuliko aliyekufundisha utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kila ambaye unakutana naye, aidha amekuja akushushe au amekuja akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Kila unayekutana naye kwenye maisha yako, hili usilichukulie poa, yaani usilione tu la kawaida. Aidha amekuja akuinue, akunyanyue, au akushushe chini, au akuwekee mguu usipande. Na ndio maana lazima uangalie mtu uliye naye karibu. Je, anakusogeza? Je, kuna fursa unaipata? Je, unajifunza nini? Ukiona achana naye, hata kama angekuwaje, maana yake huyo ndiye mchawi wako. Wewe wakati unatafuta wachawi wanaokuloga, kumbe una mchawi nyumbani au una mchawi kazini, best man, rafiki, kumbe yeye amekuja ili akuzuie kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwenye kitabu cha Luka, nikuonyeshe kitabu cha Luka ile sura ya pili. Angalia kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya pili, nianze mstari wa 33. Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 33. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki akawaambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Mtoto wanaambiwa na kuhani, hawa wazazi wa Yesu wamemleta mtoto hekaluni. Kuhani anatamka maneno, anasema huyu mtoto amewekwa kwa ajili ya kuinuka wengi, lakini pia huyu huyu mtoto amewekwa kwa ajili ya wengine washuke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na Yesu ukamkumbatia Yesu, kuna watu watashuka ambao huna namna ya kuwashusha, lakini yeye atawashusha chini, atawashusha warudi chini. Ndio maana ukiwa na Yesu, kuna baadhi ya watu utajikuta Wanaanza kuwa mbali na wewe. Wanaanza kuwa mbali na wewe. Wanasogea hao, wanasogea hao. Wewe mwenyewe huna namna ambayo unaweza. Na ndio maana kitu kizuri kwa Yesu, mkamate Yesu. Kuna watu atakusaidia. Yeye mwenyewe amewekwa kwa ajili ya wengine wainuke, wengine washuke. Ninaamuru kwa jina la Yesu, wale ambao hawastahili ukiwa na Yesu washuke chini kwa jina la Yesu. Wadidimie chini kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unaona, amewekwa kwa ajili ya wengine washuke, wengine wainuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Yesu na ukamshika Yesu vizuri, kuna mahala wewe hutaweza, ila yeye atakuwezesha. Kuna watu wataanza kuwa mbali na wewe. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, alikuwa rafiki yangu kipenzi kweli, rafiki yangu mzuri kweli. Tumesoma naye shule tangu form 1 mpaka namaliza form 4. Tulikuwa marafiki, tunatembeleana nyumbani, likizo hii tunaenda kwao, likizo hii tunaenda kwetu. Tukashibana kweli. Huyu rafiki kidogo hakuwa na tabia nzuri. Akaanza kunifundisha, nikajifunza kwake tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mlevi, nikaanza kuingia kwenye ulevi. Mpaka nyumbani wakaanza kunishangaa, umekuwaje wewe? Nasema hamna shida, mimi niko vizuri tu. Kwa nini? Sielewi nini. Tukaendelea, tukatoka. Ndiye aliyekuwa sababu ya mimi kuja Dar es Salaam. Tukaja Dar es Salaam, alikuwa na dada yake hapa Dar es Salaam. Alikuwa anafanya kazi, mume wake alikuwa anafanya kazi, ni afisa wa mikopo ya benki ya Posta. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkubwa kidogo, mume wake, dada yake. Kwa hiyo alikuwa na fedha. Kwa hiyo tukaja huku, tumekuja ingalau tu tutoe ushamba ushamba. Si unajua tena tumeshasoma kule kijijini, tumetoka ingalau tupanue mawazo, lakini wakati tunaangalia nini cha kufanya. Tulipokuja huku, dada yake akatupa mtaji wa biashara wa kununua vitenge kuvipeleka Tanga, tukauzie walimu, lakini kwa njia ya kukopesha. Kwa hiyo tukapewa mtaji kama 80,000 hivi. Tukaenda pale Mnazi Mmoja tukanunua mzigo tukapeleka. Mimi akaniambia wewe peleka, kwa mimi nikapeleka mzigo, nikaenda kule mzigo nikusambaza, nikarudi. Tunasubiri sasa mwisho wa mwezi, wakati tunapeleka mzigo mwingine tukafanya tukakusanya zile fedha. Kwa hiyo tukanani, nikarudi, tukakaa, mwisho mwezi ukafika tukabeba. Akasema basi zamu yangu mimi niende. Zamu ile akachukua mzigo akaenda, akatokomea huko huko, hakurudi. Siku anarudi, fedha hana, nguo hana. Dada yake anamuuliza kulikoni, anasema yani hata mimi sijui. Kwa hiyo biashara ikafia hapo. Nikasema hii si bwana imekuwa hivi, sitakuwaje? Nikasema okay, anyway, hamna shida. Kwa hiyo tukaendelea. Kwa hiyo akarudi, tunaendelea kwenye, tunaenda hapa, kwa hiyo baadaye sasa nikiwa kwenye hilo wimbi sasa, hilo wimbi baya kwenye kichaka huko, ndio nikaona nuru, ndio nikaokoka sasa. Nilipookoka tu nikamwambia nimeokoka. Ndio siku hiyo akafungasha vilago vyake akarudi Tanga mpaka leo. Yaani kila nikimtafuta anateleza, kila nikimtafuta, na mimi lengo langu nimtafute nimpige injili, lakini ananiteleza tu, ananiteleza tu. Maana yake nini? Yesu alipoingia akachomoka pyo. Ina maana shetani alikuwa amemleta ili anipeleke mbali, na sijui ingekuwa wapi leo, sijui. Najaribu kuonyesha nini haya, kwamba kuna mtu anaweza kuja kwenye maisha yako, huwezi kumtoa, huna namna, huna namna ya kumtoa, kwa sababu kwanza unaona, acha nivumiliane naye tu, unajua ndio huyu tu, sina mwingine ambaye tunafahamiana, acha ingawa tu tuna mipango mingi, unasema bana mambo yake yataendelea tu, kumbe anakuharibu. Kumbe lengo lake shetani anataka uende mbali. Kwa hiyo Yesu anaona hapa nisipoingilia kati, acha nilete wokovu wa dharura. Wokovu pale mtu anapata pacha, mtu anachomoka pyu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Yesu aingie kwenye maisha yako na yale yasiyofaa yarudi chini kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna mtu ana uwezo wa kuwa karibu yako wewe, lakini lengo lake akuharibie kesho yako.
Maana yake adui amemleta. Hakuna mtu anakuja kwenye maisha yako bahati mbaya. Hilo nielewe. Uwe umesoma au hujasoma, uwe umeokoka miaka mingi au hujaokoka miaka mingi, uwe makini na watu walio karibu yako. Wanaweza kuwa sababu ya wewe kwenda chini au kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe watu sahihi kwa jina la Yesu. Na wale wasio sahihi waanze kukimbia mmoja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Kamba zao zikatike kwa jina la Yesu. Minyororo yao ikatike kwa jina la Yesu. Waliojiungamanisha na wewe kiroho, kinafsi, nasema wakatike kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawatenganishe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila roho ya huzuni. Sema nakataa roho ya usingizi. Sema nakataa kulazwa usingizi kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa karibu yako, lakini lengo lake ili wewe ushuke chini. Kwa hiyo usichukulie poa. Isaya ile sura ya 29 mstari wa 10 utasoma hilo andiko ambalo linasema kwa habari, nimewamwagia roho ya usingizi. Roho ya usingizi unamwagiwa. Roho ya usingizi. Ulikuwa muombaji, huwezi kuomba tena. Isaya ile sura ya 29 mstari wa 10. Ulikuwa unampenda Mungu, ile kiu ya kumpenda Mungu inaisha. Ulikuwa unapenda ibada, unashangaa tu kiu ya ibada inaisha. Na pia kuna maeneo mengine ukiingia kuna roho inakuvaa. Na ni vizuri kuchagua maeneo ya kuingia. Kuna wale ambao sisi tumeshashindikana, tunaingia popote yani. Yaani tunaweza kuingia popote na tukatoka salama. Lakini kama wewe kidogo kilo yako wewe una kilo 2.5, alafu unaingia sehemu ambako na kilo 10. Mbona unamezwa? Kwa hiyo ni vizuri kuangalia mahala pa kuingia. Usiingie tu ovyo ovyo. Umesikia kuna sakosi, unaingia tu kwenye sakosi. Unajua kwenye sakosi kuna nini? Unasikia kuna kikoba mahala fulani na unaingia kwenye kikoba. Au unajua kuna mchezo mahala fulani na unaingia kwenye mchezo. Lazima uangalie ninaoingia nao kwenye mchezo hawa, wapime kwanza, ujue kabisa ni nani. Uliza kwanza nani na nani na nani wapo kwenye huu mchezo. Siseme kwamba ni vibaya kuingia kwenye mchezo, lakini lazima ustadi kwanza nani na nani ambaye yupo kwenye huu mchezo. Kuna mwingine kwenye mchezo ukiingia kule ndani, badala wewe ufanikiwe, yeye ndio anafanikiwa. Na ndio maana utaona kwa mfano kuna watu wengi wameingia kwenye madeni. Iko hivi, roho ya madeni inaingiaje? Roho ya madeni anaweza kuwa nayo mtu, yaani yeye ana spirit ya madeni, anakufuata wewe, anakuambia hivi, mwanamke mwenzangu, tujikwamue, jikwamue kutoka kwenye haya maisha. Mimi kuna mahala kabisa fulani naweza kukupeleka kabisa ukakopa mkopo na ukaweza kujikwamua ukafanya kitu. Na kwa sababu ana uvuvio wa kiroho, ana spirit inakuvuvia. Unajua kuna uvuvio ambao ukiingia unakuwa huko, yani moyo wako unaenda unasema ya, yani aisee kabisa kabisa. Kumbe ana roho ya madeni. Unaingia wewe unakopa na hujapiga mahesabu kwamba ninapokopa huu mkopo na urudishaje. Hapo ndipo watu wanaingia kwenye madeni. Mkopo sio mbaya kukopa, kwa sababu watu wote waliofanikiwa duniani au matajiri wengi duniani wanakopa. Huwa hawaendeshi kampuni wala hawaendeshi biashara kwa fedha zao cash. Wanaenda kwenye mabenki wanakopa milioni 200, anaingiza kwenye mradi wake, anaendesha miaka 10 au miaka 5, anarudisha fedha ya watu, anaenda mahali pengine anakopa. Kwa hiyo anaenda hivyo. Unaposema huyu mtu ni bilionea, sio ana keshi za kwake mfukoni. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaposema kwamba usikope, au mtu anakuambia usikope, usikope, sema sasa mbona watu wanakopa? Wewe hujui. Anayekuambia hivyo anajua, ila tu hakufafanulii kwamba usikope kwa ajili ya nini, kwamba lazima nakopa 100,000 na bali nifanye nini? Biashara ya vitumbua, sawa. Lakini je, hii biashara ya vitumbua ikibuma, nina namna gani nyingine ambayo naweza kurudisha huu mkopo? Kama ukiona hamna, weka breki kwanza, kwa sababu hautakufa. Kwa sababu hata kabla hujakopa huo mkopo au hayatokea, maisha yalikuwa yanaenda.
Kwa usijaribu kuingia kichwa kichwa wakati huna plan B. Utajikuta una madeni, umeweka rehani na wenye, ukienda kukopa unaandikisha kama una kiwanja, kama una kochi, kama una TV, si kama una nyumba na nini na nini, unaandikisha pale. Kuna mikopo mingine watu anayekukopesha anataka akuchume. Kuna mtu mmoja ambaye sisahau, anaishi kwa ujanja huo hapa Dar es Salaam, sitamtaja jina, lakini anakopesha watu, ila lengo lake wewe ushindwe. Ukishindwa tu anachukua nyumba, anachukua kama ni gari, kile ambacho umeweka anachukua. Kwa anakuacha uko hivi, nasema itakuwaje, inakuwaje? Yaani badala ufanikiwe unarudi kuwa zero. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukosa nini? Maarifa. Biblia inasema hivi, kabla hujaenda kupigana vita, kaa chini, angalia gharama. Huyu mfalme na kupigana naye, nina uwezo, silaha zangu zinamtoshelezea. Ukiona haitoshi, kaa. Ni bora uonekane umeogopa, ni hekima kubwa sana kuliko kusema hamna, siwezi kukubali kabisa, lazima nijitutumue. Utatutumuka kweli na utapasuka mwisho wa siku. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima ujue hayo. Kwa hiyo unaweza kuwekewa roho ndani yako wewe na ukajikuta umeingia kwenye madeni, kwenye matatizo, unaanza kukosa raha. Na mtu akikudai aisee, kama kuna kitu kigumu ni kudaiwa. Bwana, kuna watu wanadai. Hey, wanadai kuliko unavyowaza. Yaani kidogo tu umepitisha, yaani wanaangalia tu bado siku 10 au bado siku 5, simu zishapigwa, message ushatumiwa, mpaka wanajiuliza kwani wewe unawazaje? Sitakupa kwani? Anasema nakukumbusha. Unakeleka kweli, unasema bwana nisikopi tena. Ila mbaya zaidi kwa sababu ushazoea ukilipa unakopa tena. Kuna watu wanadai, akidai hulali, unamwaza yeye tu. Hata Yesu yeye kumwaza hivyo. Yaani hujawahi kumwaza, hujawahi kukaa. Daudi anasema tafakarini vitandani mwenu, ila mwenzetu unapotafakari unawaza ile deni sijui itakuwaje. Alafu mbaya zaidi kama umeolewa hujamwambia mmeo. Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Huna raha, yani una raha kwa mashaka na jamaa anakusumbua kweli, yani anakusumbua kweli. Lakini ni kifungo hicho ambacho umejiingiza kwenye kitanzi wewe bila kuangalia na bila kuwa na maarifa. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lakini namba 6, roho ya uzito. Roho ya uzito. Hebu sema roho ya uzito. Sema roho ya uzito. Kwa hiyo kuna roho inaitwa roho ya uzito. Roho ya uzito, nikupe andiko lake, utasoma kwa wakati wako. Isaya 61 mstari wa 3. Isaya 61 mstari wa 3. Roho ya uzito ni roho ambayo yenyewe inakuvaa kama vazi. Yaani hii roho, kuna roho inaweza kuwa juu yako, lakini hii inakuvaa, yani yenyewe inakuvaa kama vazi. Yaani kama umevaa overall. Yaani umevaa overall, au zamani kulikuwa kuna zile nguo zinaitwa kanyilamumo au kaboka mchizi. Mitumba hiyo Unamkuta mtu amevaa. Umevaa sisi kuna mtoto mmoja alikuwa ananunuaga sana nguo za namna hiyo. Tulikuwa tunamcheka kweli. Mwambia, "Oh, umevaa kaboka mchizi." Kwa sababu anakasirika kweli. Na baadaye anasema, mama usinunulie hizi nguo tena. Sasa ndio zipo yani, ndio zipo. Yaani zile akivaa inakuwa full suit. Yaani uvae kaptula wala uvae nini shati juu. Ukivaa ni moja kwa moja yani. Kwa hiyo unabana matumizi. Sasa sisi tulikuwa tunavaa juu shati na kwa tunamwambia angalia afadhali sisi tumevaa. Sasa ukitaka kuna nini? Ukitaka kupuu, kwa hiyo inabidi sasa sisi tutafanyaje utajua mwenyewe. Kwa hiyo anakasirika kweli. Amevaa kaboka mchizi. Kwa hiyo ni kama roho, kama hivyo sasa roho ya uzito inakuvaa kama hivyo sasa.
Kwa unajikuta kumule ndani, huna namna utatoboa, yani huna namna ya kwenda. Unakuwa mzito akili, unakuwa mzito hatua, unakuwa mzito maamuzi, unakuwa mzito kwenye kila eneo. Na ndiyo maana angalia watu ambao ni wazito kwenye kufanya maamuzi. Yaani ukimwambia mtu hana majibu ya hapo kwa hapo, anaenda anakuwa na slow motion, wewe anakaa, baadaye ndio anasema wow, hii inaweza kufanya au hii hapana. Roho ya uzito. Mtu mwenye roho ya wepesi ukimpa tu kazi anakwambia inawezekana, hii haiwezekani. Hana muda wa kupoteza. Roho ya uzito kazi yake ni kupotezea muda, ndiyo kazi yake yenyewe, inakupotezea muda. Unakuwa mzito kwenye kufanya maamuzi, unakuwa mzito kwenye kusubutu kufanya jambo. Mpaka ukiona kama 10 au na mara nyingi mtu mwenye roho ya uzito asema hivi, acha kwanza nione kama kuna watu, nione kama watu 10 au 15 hivi kama wameshafanya kitu na mimi ndio nitafanya. Roho ya uzito. Kwa hiyo akiona kuna washafanya, hayuko tayari hadi kuthubutu. Ndugu yangu, mafanikio yapo kwenye kuthubutu. Asikudanganye mtu. Mafanikio yapo kwenye kuthubutu. Ili utoke pale ulipo lazima uthubutu. Lazima ufanye maamuzi magumu ambayo mpaka hata wewe mwenyewe unaogopa, unatikisika yani kwa maamuzi unayofanya. Na baadaye unaona umejitosa kwenye giza, alafu ghafla unapoingia tu giza linaondoka, nuru inafika. Nasema aise, ameenda ise bwana. Aise, tufikiri kama hata tufikiri kabisa anashindwa kabisa, ise ameenda ise. Mwenzetu anaenda ise jamani. Na mimi acha nianze. Ah, too late. Shachelewa. Mwenzako ashatusua. Maamuzi. Lazima ufanye maamuzi magumu. Na ukiwa na roho ya uzito hutafanya maamuzi magumu. Kwa hiyo roho ya uzito kazi yake ni kufanya upoteze wakati. Upoteze wakati. Uwe nyuma siku zote. Uwe wa mwisho siku zote. Utanguliwe. Yaani wanaokuja nyuma wanakupita, wewe uko pale pale. Unasema nitafanya kesho. Kesho ikifika nitafanya. Wewe ni mtu wa kuahirisha tu. Mtu wa kuahirisha tu. Mtu wa kuahirisha tu. Kumbuka unapoahirisha siku zinaenda, miaka inaenda na uzee unakuja. Utakuja kujikuta 50 hii hapa bado unaahirisha tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema ewe roho ya uzito niachie kuanzia sasa. Sema nivuke kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo namna ambavyo hii roho itakuachia ni lazima uamue umejifunga mabomu sawa sawa, kwa sababu yenyewe imekuvaa kama overall. Maana yake lazima uanze kujitoa kwenye gamba, vinginevyo utashindwa, utaweza. Na hii imekuwa roho ambayo imewafanya watu wengi sana sana wapendwa walio wengi kuwa na maisha kama walivyo kwa sababu ya kuogopa. Mimi siwezi kufanya biashara hii, mimi siwezi kunania hapa. Kwa nini anaogopa? Na ana Yesu ambaye anaweza kumsaidia na akaweza kupenya sawa sawa. Lakini kuna roho ya uongo. Roho ya uongo. Roho ya uongo. Kitabu cha Mika ile sura ya 2 mstari wa 11. Mika sura ya 2 mstari wa 11. Hebu niisome hii roho ya uongo. Sasa roho ya uongo imeingia makanisani. Roho ya uongo imeathiri imani. Na watu wengi wamedanganyika na wamejikuta wamekuwa wahanga wa hii roho ya uongo. Mika sura ya 2 mstari wa 11. Mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akasema, nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo, mtu huyo atakuwa nabii wao, atakuwa nabii wao watu hawa, nabii wao watu hawa. Roho ya uongo.
Roho ya uongo. Roho ya uongo. Kwa hiyo roho ya uongo imewakamata watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wahanga, wamekuwa waathirika, wamekuwa victim wa roho ya uongo. Leo hii ukitaka kumpata mshirika aje kanisani kwako, mdanganye. Mimi nakwambia kabisa, wadanganye, watajaa. Ila mwambie ukweli. Watu wengi huwa hawapendi ukweli. Ukimwambia ukweli, au naye amezidi, huwezi kupata mtu. Huwezi kupata mtu. Kwa lazima udanganye, weke vitu fulani fulani hivi, vitu fulani fulani hivi, unaona watu wanasema, wow, pale kuna Mungu kabisa. Roho ya uongo na imewakamata watu wengi, inawavuta watu wengi, na wakihisi wako salama, hawako salama. Kwa sababu unapojenga kwenye uongo umejilisha ubatili, maana yake umejenga juu ya mchanga. Na ndiyo maana watu hawa hawa ambao likitokea tatizo hawezi kusolve, hana ujasiri wa kujisimamia yeye. Kwa nini? Kwa sababu uongo siku zote huwa hauwezi kumsaidia mtu, hauwezi. Na ndiyo maana Yesu anaitwa kweli. Watu wameiacha kweli, wamejenga kwenye uongo. Kweli wameiacha. Na Yesu anasema mkiifahamu kweli, yenyewe ina tabia ya kuweka huru. Kweli yenyewe ina tabia yani ya kuweka huru. Ila uongo lazima utafute uongo mwingine. Kwa hiyo unafanya dhambi juu ya dhambi, unatafuta uongo mwingine ili ufunike uongo wa jana. Kwa hiyo roho ya uongo leo hii inatawala na imeathiri maeneo mengi. Hebu sema kwa jina la Yesu, ewe roho ya uongo, huna nafasi kwangu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo lazima uombe kwenye maisha kuwa mbali na hiyo roho. Na hii roho ya uongo haiangalii wewe umevaa suti, wewe hujavaa suti, wewe umesoma mpaka chuo kikuu na PhD, wewe hujasoma. Yenyewe haichagui, yani haiangalii hapa umesoma nini. Yani unaweza ukajikuta umeingizwa chaka. Roho ya uongo. Na usiwaze kwamba hata wale waliodanganyika walitaka. Hawajataka, ila kuna mawindo. Roho ya uongo iko kwenye mawindo, inawinda, na ikikukuta wewe na wewe hujui, inakuvaa na unajikuta umeingia kwenye msululu ule, kwenye unapita kwenye foleni na wewe. Na ndio maana lazima kusimama kuomba na kuishinda hiyo roho, kwamba watoto wangu hawataingia kwenye hiyo roho, wala mimi mwenyewe ikitokea, Mungu naomba unipe neema ya kujua. Bwana Yesu asifiwe, ili kuiepuka mapema. Hebu sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe uwezo juu ya roho ya uongo, niishinde kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namba 8, roho ya dunia. Niishie hapo, ziko nyingi lakini niishie hapo kwa leo. Roho ya dunia, niishie hapo kwenye roho ya dunia. Roho ya dunia. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 12. Roho ya dunia. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Hebu tuangalie roho ya dunia. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Ina maana ili tujue tuliyokirimiwa lazima tuipokee roho ya Mungu. Na kazi ya roho ya dunia yenyewe haitaki au inakuja kuziba, inakuwa kifuniko cha kuziba ufahamu wa kujua uliokirimiwa na Mungu. Na ndio maana mtu mwenye roho ya dunia hata kama ungemwambia Yesu anaokoa, akwambia mbona hajakuokoa?
Yesu anaponya. Mbona wagonjwa wako wengi hospitalini? Ingekuwa Yesu anaponya, si maodi kule alikosa wagonjwa. Sikiliza, hata Yesu alipokuwepo duniani kulikuwa kuna wagonjwa, ila hajawahi kwenda odini. Tuko sawa sawa? Lakini ukiwa na roho ya dunia itaanza kukusumbua sana. Kwa nini? Inazuia usijue uliokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya dunia huwa ni mbaya, ina uwezo kukaa kwa mtu, kwa mpendwa, ikakaa ndani ya mwamini, mtu akawa anaamini baadhi ya vitu, vingine haamini. Na ameokoka, ananena kwa lugha na anasema Yesu ni Bwana, lakini kuna vingine haamini. Vingine haamini kabisa. Kama ungemwambiaje asema hicho hapana. Hicho nafikiri maybe labda baadaye baadaye kinaweza kuwa hivyo, lakini sina uhakika. Unamwambia hivi, sikiliza, hata mtu asiye na miguu inaweza kuota akatembea. Sema, angekuwa na miguu kidogo hapo hapo afadhali. Yaani angekuwa na miguu afu ni kilema hainyoki, hapo ni afadhali. Lakini sasa hana miguu. Hawezi bwana, hichi kitu kigumu sana. Kwa nini roho ya dunia inafanya kazi na inampulizia asiamini baadhi ya vitu, aamini baadhi ya vitu? Na sio kosa lake, ni kwa sababu hajajua kwamba kuna roho ya dunia ambayo inazuia au ni kifuniko cha wewe kuto kujua uliokirimiwa na Mungu. Neno kukirimiwa na Mungu maana yake uliopewa na Mungu. Kuna vitu umeshapewa na Mungu, ila roho ya dunia inakwambia hiki hujapewa, labda fulani wachungaji ndio wamepewa, au wainjilisti au mtu fulani ndio wamepewa, waombaji ndio wamepewa. Roho ya dunia hiyo inakufanya wewe usijue ulichokirimiwa na Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaiharibu roho ya dunia, maana sikuipokea yenyewe, bali nimeipokea roho atokaye kwa Mungu, makusudi nipate kujua niliyokirimiwa na Mungu. Kwa damu ya Yesu nimekirimiwa afya, nimekirimiwa utajiri, nimekirimiwa amani, nimekirimiwa ushindi, nimekirimiwa kumiliki na kutawala kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya dunia, hama ndani yangu, achia maisha yangu, achia akili yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa roho ya dunia kunitawala, fikra zangu, akili zangu, mawazo yangu, imani yangu, achia kuanzia sasa. Ewe roho ya dunia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nijue niliyokirimiwa. Nafungua kifuniko cha roho ya dunia. Funguka, ondoka, niachie. Huna mamlaka ya kushikamana nami, kugandamana nami kwa damu ya Yesu. Leo najitenga na kila roho ya uharibifu. Sema kwa jina la Yesu, najitenga na roho zote, roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyotumwa kuharibu maisha yangu, ama roho ya uongo, roho ya uzito, roho ya usingizi, kwa damu ya Yesu, roho ya dunia kwa damu ya Yesu. Leo najitenga, natengwa na roho ya kudhoofika, roho ya wivu, roho ya Sodoma, roho ya huzuni, roho ya madeni. Leo nitengwe na hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenga leo kwa damu ya Yesu, najitenga leo kwa damu ya Yesu na roho za magonjwa, roho za umaskini, roho za balaa, roho za mikosi. Hebu anza kujitenga sasa, anza kujitenga, anza kujitenga kwa damu ya Yesu. Tamka kwa maneno yako, sema najitenga, najitenga kwa damu ya Yesu na roho ya uvivu, najitenga na roho ya uzembe, najitenga na roho ya mawazo machafu, najitenga na roho ya udhaifu, najitenga na roho za magonjwa, roho za pepo wachafu, najitenga na roho za umaskini, najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenga na roho ya umaskini, najitenga na roho ya madeni, najitenga kwa damu ya mwanakondoo. Kila aliyenipulizia roho kwa damu.